Wa kocha Pablo Franco Martin. Simba anaenda nayo wapi kwenye hiyo project ambayo inazungumzwa ipo chini yake ya kuhakikisha kwamba Simba wanafika hatua ya nusu fainali kombe la shirikisho na wanatetea makombe yote mawili ya hapa nyumbani, kwa maana ile local based tournament, kombe la FA pamoja na ubingwa wa ligi kuu. Kitu cha tofauti cha ziada kutoka kwa kocha Didier Gomes Da Rosa na sasa chini ya mikono ya kocha Pablo.
Mimi nisingependa kutoa false hopes. Nisingependa
Matumaini ya uongo.
Yani nisingependa kutoa matumaini ya uongo kwa wanasimba na wadau wa mpira kuelekea zile projections ambazo Simba uongozi wametaja.
Wanazo.
Maana hizi si za wanasimba bali ni za uongozi wa Simba kwamba kwanza wanahitaji kutetea makombe yao yote ya ndani, kitu ambacho naamini it is possible, inawezekana kabisa kwa kikosi cha Simba na ubora wa management na ubora wa benchi la ufundi.
Za uongozi.
Lakini kuna eneo wamesema wanawaza kwa kuwa wapo kwenye kombe la shirikisho, mawazo yakiwa yanasemekana kwamba ni ishu kama ni ubora ama ni mchuano ambayo haina ubora wa daraja la juu kama ilivyokuwa CAF Champions League, which si kweli kwa sababu ushindani uliokuwepo CAF Confederation Cup ni mkubwa as much kama ulivyokuwepo kwenye Champions League, japokuwa projections za klabu kubwa maana yake ni mafanikio makubwa, na mafanikio ya msimu uliopita kwa upande wa Simba ilikuwa CAF Champions League quarter final, kwa maana robo finali. Hivyo kwa kuwa wapo kwenye kombe la shirikisho wameweka maazimio ya kufika nusu finali. Hakuna mtu anayesema haiwezekani, lakini jasho linalohitaji kutolewa pale ni jasho zito sana, kwani ushindani kwenye Confederation Cup huwa ni mkubwa, lakini kuna baadhi ya discrepancies tunaziita, baadhi ya madhaifu ama mapungufu ambayo Simba wanahitaji kupambana nayo kuhakikisha yanaweza kufika kuwa bora. Mapambano hayo, madhaifu hayo yapo kwenye eneo la ufundi ambao unaweza